Huku msimu wa mvua ukianza kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Sasa wakazi wa kaunti ya Kilifi wameanzisha zoezi la upanzi wa mikoko katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yameharibiwa kutokana na shughuli za binadamu. Upanzi huo wa mikoko ukishabikiwa na wakazi hao wa Kilifi ambao wanaamini utaongeza kiwango cha samaki katika Bahari Hindi na kupiga jeki uchumi wa ukanda wa pwani kwa ujumla.
Mikoko ni faida kwetu. Kitambo tulikuwa tunapata samaki wengi, saa hii samaki wamekuwa ni kidogo, samaki wamepungua kwa sababu ya kuwa watu wanaharibu mikoko, wanaikata na kutengeza mambo yao mengine. Kwa leo tumeamua tushikane mabega kwa mabega ili tuone hii miti tunaweza kuhifadhi tena na ili iweze kumea.
Kulingana na Meja Najif Abdalla wa kikosi cha ulinzi nchini, zoezi hilo limeboresha ushirikiano kati ya washikadau na wakazi wa kaunti ya Kilifi.
Today we are privileged to accompany the locals here at Sita together with the Equity Bank and other stakeholders for this restoration, a very noble exercise. And under our program, Environmental Soldier Program, we are very much privileged to be here today. And we are planning to at least 100,000, to do 100,000 trees today.
Four, we are committed to plant, that is 30 million trees, that is in 2024. And this is in support with the government initiative that the government of Kenya would want to increase the forest cover by 30%. That is an increment of 30% by the year 2027. So
Washikadau hao kutoka mashirika tofauti wakitoa mafunzo kwa umma kuhusu umuhimu wa utunzi wa mazingira na vilevile wakitoa wito kwa wenyeji hao kupanda mikoko zaidi haswa wakati huu wa msimu wa mvua.
The Kenya Defence Forces from the Miezeni camp, which has partnered with the Equity Bank and Greens of Africa and the Sita community to do another 100,000 today. And we are looking at continuing working with this community for the total rehabilitation of this Sita area, because you can see how degraded it is. And the mangrove ecosystem is very, very important at the coastal region because it is habitat to a lot of species and even our fishing. That's why the fish, they lay their eggs. And so we need to see this rehabilitation going on, and we are committed. And I'm happy that Equity Bank has agreed to partner with us so that we can continue with this activity.
The urgent forest cover, and the Kenya Forest staff are also in partnership with us in enabling us to identify the species that the correct species that are to be planted in specific areas.
Anthony Muthiani, Undugu TV.